Ama ni mimi tu? Nauliza, can you answer me? Kwani ni mimi tu ama kuna wengine? Mimi wakati nilikuwa mdogo, nilikuwa nimependa kwenda kwa disco matanga. Sasa kuna siku nilipata msichana mwingine kwa giza. Hiyo siku stima ilipotea. Nikapata msichana kwa giza. Na msichana mzuri, na watu matako ni mzuri. Sasa mimi tunaenda nyumbani. Sijui usiwahi tongoza msichana kwa giza. By the way, usiwahi jaribu kutongoza msichana kwa giza. Siku moja utatongoza tu mtu anakaa kama hyena. Hyena. Mara, wacha ni meet msichana sasa nimwambie. Oh, sasa nilichukua namba yake. Sikufika hata nyumbani, nikasema tutafika nyumbani kwa sababu pale nyumbani umbwa ni kali sana. Na umbwa yetu hata bweka tu nikienda peke yangu, lakini nikienda na mtu atabweka hadi asubuhi. Sasa wewe hautaenda, manake sasa nikienda na wewe ndio utaniletea shida. Sisi kulikuwa tunajificha ficha tu kwenda disco matanga na usiku. Sasa kurudi inakuwa shida. Umaira, nikabaki namba ya huyu msichana. Sasa nikamwambia, wewe wacha nichukue namba yako, kesho nitakupigia. Sasa mimi nimepigia huyu msichana, tutameet pale kwa mto pale tuongee 1 2 3. Omaira, wacha nipigie huyu msichana saa tatu tatu hivi. Ana tu mtu anakuja. Nasema maybe sio yeye. Maybe huyu ni mtu anapita anaenda mahali. Nikapiga tena simu. Si nimemwacha amepita. Manaka tu kuonana tu kujuana face. Mimi nikaacha amepita. Nikapiga tena, kwani huyu mbaya hafiki? Kumbe yule nilikuwa naona anakuja ndio yeye. My friend, niliassume nikablock hiyo number. Si amekuja anaenda hivi. Mimi nikapita njia, mimi venye alinipita. Venye nimepiga tena nikaona ameshika. Ile namba ndio nimeblock. Nda nda nda. Nake aliface chini akaangalia chini hivi tena na akasema, ni huyu kweli. Nikablock nda nda na nikaenda hivyo. Omera, huyu msichana sura yake ilivunjika. Msiwahi jaribu kukua huna sura tena huna pesa. Tena huna sura na huna nyashi. We! Hivyo ndio ilienda hivyo nikawacha huyo msichana. Alafu tena siku nyingine, usiwahi date msichana online na muachane bila kuonana. Ama ni mimi tu? Yaani umemdate online na tena mkaachana bila kuonana. What brings this thing? Kitu gani naletanga vitu kama hizi? Mmedatiana online, mkishadatiana online mkaongea hadi mkaivana online, hadi mkasema hadi mkadhani mumemeet. Tena mumeachana bila kuonana. Hiyo inaitwa long distance relationship. Long distance relationship doesn't work. It doesn't work 100%. Unajua long distance relationship inataka roho. Inataka you call every day, you text every day. Yaani uweke yule mtu akue roho yake akue karibu na wewe. Lakini most of long distance relationship they don't work because kila mtu ako busy na mambo yake. Wewe uko busy huko, mimi pia niko busy huko. So it doesn't work. It doesn't work. Ni ngumu work, ni ngumu. That's why unapata people do date online na mwishowe wanaachana bila kuonana. Sijui kama ni mimi peke yake ndio hiyo kitu imeshanifanyikia. Anyway, we dating online pia kuweni makini sana wale una date online. Omera, number one, don't date someone during night hours.
Mdate mchana. Mimi si mtu akisikudanganye sijui sura sio lazima. Omera, sura ni muhimu kwa relationship. Sura hiyo, sura unaona hiyo. Hiyo sura ina unaona hiyo sura ya mtu ni muhimu sana kwa relationship. Ndio maana unapatanga wale wa mama wanakuwaga na wanaume sura mbaya mbaya kama mimi hapa. Na unajua mwanaume akiwa na sura mbaya lazima kuwe na pesa. Huwezi kuwa umekosa pesa tena uko na sura mbaya. Hiyo utakuwa una frustrate watoto wako. Ndio maana unapata wale wanawake wamepata mabwana sura mbaya, lazima waende nje wa mix. Mimi siwezi kukataza. Nikienda nikijiangalia kwa kioo nikasema, mimi sasa hapa sura naye ni mbaya kweli. Bibi, mimi tunakaa chini na wewe na tunaelewana tu. Nasema tu, bibi yangu, mimi hapa naona kama hawa watoto tunazaa na wewe tutawa frustrate, manake wanaweza kuwa na maisha mbaya sana. Wewe kitu unaweza fanya, unaweza fanya mpango wa kando. Unaona na yule mtoto wa nani, naona ako na sura nzuri, yule bwana wa nani. So unaweza enda at least muongee na yeye vizuri. Mimi nakutuma tu uende ongee na yeye vizuri. At least nataka hiyo sura yake, at least uzae mtoto kama huyu. Lakini mambo ya kuzaa mtoto afanani na wewe na afanani na mimi, alafu unakuja unaniambia huyu mtoto anafanana na babu wa babu wa babu wake, my ancestors. Ati huyu mtoto anafanana na ancestors waliokufa kitambo. Hiyo wacha kudanganya. Mimi nitakupea ruhusa uende uzae hata na jirani. Mimi nitalea kwa sababu nimejua sura yangu ni mbaya. My friends, number one, don't usitongoze mtu kwa giza. Wacha mtongoze mtu mchana, live life. Number two, do not date online juu mtaachana bila kuonana. Unasikia? Najua wengine watakasirika. Mimi ukikasirika, nimeshasema. Tupatane kwa next episode. Hapa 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 hapa. Kuna mahali kwengine hapa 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 hapa. Don't go far.